Safi kwema.
Kwema kabisa, Mungu ni mwema.
Bana, tuanzie hapa. Golikipa anayetajwa katika viunga vya Simba ni Yona Amos ambaye anakuja kurithi mikoba ya Musa Kamara pamoja na Yakubu Suleiman ambao kwa sasa wako majeruhi. Lakini pale kuna golikipa mwingine Hussein Abel ambaye kwa hivi sasa ndiye ambaye amesalia, lakini bado Simba wanaona hatoshi. Watu wanajiuliza kwa nini endelea kusalia pale huku akiendelea kumtafutia mbadala wake.
Kwanza tukianza na Yona Amos ni moja kati ya magolikipa bora kabisa kwa hapa Tanzania. Unajua mimi naaminigi wakati mwingine kwenye maisha kuna kitu kinaitwa bahati, na hiyo bahati ndiyo ambayo inakuwa inamfungulia mtu milango. Inawezekana ukawa bora lakini usipate hiyo nafasi. Kwanza huyo Yona Amos ambaye anazungumza sasa hivi na Simba, huenda akajiunga naye. Yona Amos alianza kuzungumzwa na Yanga mapema kabisa wakati akiwa Tanzania Prison. Kwa ni moja kati ya magolikipa ambao wamekuwa kwenye midomo ya timu kubwa. Bila shaka hata Azam alishawahi kumtaka pia, lakini Yona Amos hakuwa na bahati kwenda kwenye hizi timu kubwa, na Mungu anakuandalia pengine sehemu nzuri zaidi. Kwa inawezekana ikawa ni sehemu ambapo anaweza akaenda kuitumikia Simba. Lakini miongoni mwa magolikipa bora kwa hapa Tanzania, usipomtaja Yona Amos utakuwa yani hujafanya research yako vizuri kwa sasa wakizawa, kwa sababu hata huyu tunamsema Yakubu Suleiman ni golikipa ambaye yani wakati Yona Amos anang'ara, pengine alikuwa anajifunza kutoka kwake wakati yeye anadakia akiwa Zanzibar. Kwa hiyo kwenye ligi ya Tanzania amekuja, bahati nzuri Yakubu Suleimani ameenda pale Simba, JKT kabla hajaenda Simba, JKT ameonekana amefanya vizuri pale pale, ushawishi ukawa mkubwa. Lakini before Yona Amos wakati ukiwa Tanzania Prison alifanya mambo makubwa sana. Yani alishaikuwa na save 69, umeelewa? Akiwa na clean sheet 11. Unajua timu za kawaida madaraja ya chini na yani unafikiwa sana. Kwa hiyo ukizungumzia kuhusiana na save ya mchezaji, hasa kwenye upande wa golikipa akiwa na save nyingi, lazima uheshimu, hasa katika timu ambazo ziko katika daraja la chini. Maana yake ni timu ambayo inafikiwa, lakini yeye alikuwa anaenda kuinusuru katika matukio mengi. Sasa Yona Amos yuko kwenye kapu la magolikipa ambao wana save nyingi. Kuna kipindi cha kutokaga mpaka mjadala kwamba mtu ambaye anatakiwa kuwa kipa bora wa msimu asiwe mtu ambaye ana clean sheet nyingi, kwa sababu clean sheet unaweza ukawa na timu nzuri ambayo mipira haikufikii. Golikipa aguswe kwenye swala la save. Save sasa moja kwa moja, kama angekuwa ni save hapa Yona Amos angechukua save mara nyingi sana, kwa sababu kainusuru hata Pamba Jiji yenyewe amekuwa na save nyingi, lakini wakati akiwa Tanzania Prison alikuwa na save nyingi. Kwa hiyo unapomzungumza mchezaji wa aina hiyo kutajwa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia Yona Amos, ni quality ya golikipa bora zaidi. Mimi nasema ni golikipa bora zaidi hata kuliko Yakubu Suleiman, kwa sababu aisha prove hata kabla watu hawajamfuatilia Yakubu Suleiman, Yona Amos alikuwa yuko pale, ilikuwa ni swala la bahati tu. Kwa hiyo nadhani kwa hiki ambacho Simba anakifikiria, kwa sababu mimi binafsi nilipata taarifa kwamba kuna baadhi ya viongozi wa Simba walikuwa wanamfuatilia golikipa namba 2 wa Mamelodi Sundowns waweze kuona namna gani waweza kumsajili, lakini naamini nasikia pia kuna vikao ambavyo vimezungumzwa ndani kuhusiana na golikipa wa ndani, kwa sababu ukimweka golikipa wa ndani anakusaidia pia ku maintain ile nafasi ya Pimpini Kamara atakipona aweze kurudi, lakini hata wachezaji wa ndani ambao wataenda kuongezwa inakuwa iko pale. Kwa hiyo Yona Amos tayari kwa wachezaji magolikipa wa ndani, yani ukiamshwa hata kama ulikuwa na usingizi wa pono, ukiamshwa ukisema bwana golikipa wa ndani bora kwa sasa hivi ni nani? Ni Yona Amos. Kwa hiyo Simba nadhani wako kwenye right track kabisa kumpata Yona Amos, na naamini kwenye timu zenye madaraja ya chini mfano Pamba Jiji hawezi kuwa na kikwazo cha kumwachia Yona Amos. Zaidi wenyewe wataenda kuangalia option ya kumpata golikipa ambaye ataenda kufanya placement kwenye hiyo eneo, na kwa maana kupata majeraha kwa Yakubu Suleiman, Pimpini Kamara inawalazimu Simba. Ni kama tunaweza kusema kama vile tunaweza kusema kocha anapokuwa na maamuzi ya kulazimisha mabadiliko sio ya kiufundi, ni mabadiliko ya lazima. Kwa hiyo hata Simba wanalazimika kwa ulazima huo huo, lazima wampate golikipa ambaye ataenda kukaa milingoti mitatu, lakini unaenda kumchukua golikipa wa kimataifa haiwezekani. Pimpini Kamara, je, mtataka kuachana naye? Simba wako tayari kuachana na Kamara kwa sababu ni golikipa ambaye kapata majeraha, ni golikipa mzuri.
Wanajua atarecover baada ya muda mrefu, baada sio muda mrefu. Kwa hiyo lazima mlete golikipa ambaye hatakuwa na limitation ya usajili, kwa sababu kwenye mechi za kwenye wachezaji wa kigeni inatakiwa wachezaji magolikipa wachezaji wa kigeni 12 12, sio? Sasa hiyo 12 maana yake itaenda kufunga wachezaji wengine kwenye dirisha dogo kuwaongezea wa kimataifa. Kwa ili Simba wawe katika sehemu sahihi ya kuongeza wachezaji wa kigeni katika maeneo ambayo wanayaona, lazima wasecure hii nafasi ya golikipa ishikwe na mzawa, then watakapokuwa naongeza nafasi ya mchezaji wa kigeni iwe open, na wakimsubiria Pinpin Camara akirudi kwenye nafasi yake.
Vipi kuhusu Hussein Abel ambaye alikuwepo pale muda mrefu, haaminiki bado na ni kipa namba 3, wenzake wote pata majeraha, lakini bado anatafutiwa mtu mwingine.
Bahati mbaya sana kwa Hussein Abel, nakumbuka wakati akiwa KMC kuna kipindi alikuwa yuko, alipita pia Tanzania Prison.
Tanzania Prison, yes.
Hussein Abel alikuwa ni bonge la golikipa bora kabisa. Sijui kitu gani ambacho kilimkuta alipoenda kutua pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Unajua kuna vitu vingi. Unawezekana ukawa golikipa mzuri lakini mapokezi ya pale yakakunyong'onyesha. Mfano alivyofika Hussein Abel alikuta kuna magolikipa wengi. Alikuwepo Manula, alikuwepo Ayubu Lakled, baadaye alikuwepo nani Ali Salim, umeelewa? Na inawezekana ulivyoanza mchezo wako wa kwanza ukakosea, psychology yako inakuwaje? Au ukafanya vizuri afu mchezo mwingine ukafanya vibaya. Kwa hiyo pia kile kitu kinaitwa kuaminiwa kwa Hussein Abel ni kitu ambacho kinamgharimu sana. Mimi namjua ni golikipa mzuri ambaye anafaa sana kuwa kwenye milingoti mitatu, lakini alivyofika Simba akawa na mapokezi mabaya ya kutokuaminiwa. Unajua sehemu yoyote hata ukienda kazini, mabosi wakikuamini kama huyu jamaa akifanya chochote sisi tunakipokea, utaleta ubunifu mwingi na utafanya vizuri. Lakini ukiwa na mashaka kwamba huyu bwana huyu, bwana huyu bwana, kila ukishika bwana huyu, bwana huyu, tayari hii sehemu hata mwenyewe unapoteza kujiamini. Kwa hiyo naamini kabisa psychology ya Hussein Abel ndio tatizo kubwa, lakini ni golikipa mzuri, tuishashuhudia katika maeneo tofauti. Tunapozungumzia kuhusiana kwa Yona Amos, alisha prove Hussein Abel akiwa Tanzania Prison ambayo Yona Amos pia alipita. Lakini alisha prove wakati yuko KMC kabla hajajiunga na Simba. Na Simba miongoni mwa vitu ambavyo waliviona kwa Hussein Abel ni kwa sababu ya kuokoa michomo ya hatari. Kwa hiyo ni golikipa mzuri, lakini alivyoingia Simba kwa kutokuaminika kumemgharimu kupewa nafasi. Kwa hiyo hata Simba wenyewe mpaka sasa hivi hawezi kumpa nafasi Hussein Abel, ni kwamba wanamtumia kama mchezaji wa ziada endapo yule mchezaji wenyewe amekosekana. Kumbuka mpaka anapata majeraha Pinpin Camara, yeye alikuwa mchezaji nafasi ya tatu. Ameingia Yakubu Suleiman kutoka JKT Tanzania. Yeye amemkuta pale, amemsogeza pembeni, wakati nafasi hiyo alikuwepo wakati Ali Salim alikuwa nafasi yani kama golikipa namba tatu, lakini yeye walivyokuwa magolikipa wanne, yeye alikuwa wanne.
Kwa namba 3
Kwa bado hajasogea kwenye imani ya magolikipa ambayo anaweza kukaa.
wanasukumwa au Kombe la Mapinduzi aonyeshe sasa, kwa sababu kocha ni mpya anayekuja.
Yes. Hiyo ndio pointi ya msingi. Sasa kuna vitu ambavyo kwenye maisha ya binadamu huwa vinatokea. Vinatokea kama bahati. Hata wachezaji wa ndani kuna wengine ambao walikuwa waaminiki, lakini walivyokuja kupewa nafasi moja tu wakaonyesha mchezo mzuri na huo ndio ukawatoa kwenye maisha na wakaendelea kuaminika. Mfano kwenye mashindano ya Mapinduzi, Hussein Abel anawezekana ndio sehemu ambapo anaweza kwenda kutengeneza heshima yake ya kitofauti. Anaweza akacheza michezo pale kwa sababu Yona Amos pengine akakamika mapema au ikachelewa, lakini wakati anaanza lazima ataenda kuaminika Hussein Abel. Abel ataenda kufanya kitu gani? Akifanya vitu wonders pale kwenye mashindano ya Mapinduzi, ndio utakuwa wakati sasa ya kubeba imani ya viongozi kuna kumbe jamaa anaweza. Niwakumbushe kuhusiana na Ali Salim. Ali Salim ni miongoni mwa wachezaji pia ambao walikuwa hawaaminiki, lakini ndio mchezaji ambaye alienda kucheza mashindano ya FL. Unakumbuka anacheza na Ahali, Ali Salim yuko pale, Esperance de Tunis yuko pale, umenielewa?
Nakumbuka
Mwisho siku ni mchezaji ambaye alikuja kuaminika, lakini kwa sababu ya ushindani wa namba yake, lakini imani bado Simba alikuwa wako nayo. Sasa ni wakati wa Hussein Abel naye kwenda kuonyesha kwamba mimi naweza nikakaa kwenye hii milingoti mitatu, hata kama mniamini, lakini ni golikipa mzuri. Kuwarudisha kwenye imani, kwa maana viongozi wa Simba, imani ambao walimtoa KMC, kwa sababu walipomtoa KMC hawakumsajili kwamba utakuwa golikipa namba 4, namba 3 au namba 2. Walijua ni golikipa ambaye anaweza kafaa kwenye timu kubwa. Sasa imani hiyo akienda kwenye Mapinduzi, huenda akionyesha anaweza kaaminiwa tena, lakini akienda kukosea tena upande wa Mapinduzi inawezekana asiaminiwe tena. Na nilishapata tetesi za Za Hussein Abel kuna kipindi alikuwa anataka kuomba aondoke, kwa maana wamtoe kwa mkopo ili kiwango chake akakitengeneza vizuri. Na hii ilikuwa ni wazo zuri kwa sababu ya kwenda kujijenga, lakini kutokana na mazingira yalivyo sasa hivi Simba hawezi kumwachia kwa sababu ni golikipa mzuri, lakini kinachobakia sasa hivi ni kwenda kuprove kwenye nafasi ndogo ambazo anaenda kuzipata. Unajua nafasi ya golikipa ni nafasi ambayo inamsubiria mtu ambaye yuko kwenye nafasi ya golikipa akipata majeruhi au akafanya vibaya. Tushazungumza Kawabe na Bentv, bila shaka kuna moja kati ya tushazungumza hapo before. Wakati Yakubu Suleiman anasajiliwa Simba, nishaye kusema kwamba mimi naona nafasi ya Yakubu Suleiman moja kwa moja ndani ya Simba, lakini itategemeana na makosa ya Pimpin Kamara. Akifanya makosa, wakisema wamjaribishe kwa maana ya Yakubu Suleiman, na Yakubu Suleiman akifanya vizuri, Pimpin Kamara atakuwa na wakati mgumu, kwa sababu malalamiko yanaonekana yanahitaji mtu mwenye solution. Sasa Yakubu Suleiman tayari ashaanza kuonyesha kwamba ana uwezo wa kufanya moja mbili tatu. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi binafsi namwacha Abel mwenyewe ajitetee, kwa sababu imani ya viongozi wa Simba hawana. Kama angekuwa na imani ya uongozi wa Simba wangesema tuko na Abel, lakini tunataka tumuongeze mchezaji mwingine, pengine angempandisha kutoka Simba B kwamba bwana Hussein Abel yupo, kama ambavyo walifanya kwa Ali Salim wakati FL inafanyika. Kumbuka wakati FL inafanyika Yakub Blackred alikuwa na majeruhi, lakini Manula alikuwa na majeruhi pia, lakini Manula mwenyewe kwanza imani yake alikuwa wameshaiondoa kwa ndani ya Simba. Kwa hiyo ukamwambia bwana, hebu tufanyie kazi, imani kapanda. Hussein Abel bado hajaweka hiyo imani. Kwa hiyo tusubiri nini ambacho kitatokea, lakini naamini kwa upande wa Simba kama wakimpata Yona Amos, ushindani ambao wakiufanya yeye na Abel kwa ubora wao hawatofautiani sana. Abel shida yake inayokosekana kwake ni psychology tu, na ambayo ikitibiwa tu anarudi kwenye njia. Yona Amos amesha prove. Kwa hiyo ni jambo la kusubiri. Kama Simba atakuwa amefanya hivyo, atakuwa amefanya jambo la msingi na pia kuwapa nafasi wachezaji wa ndani, na naamini Yona Amos anaweza karudishwa tena kwenye timu ya taifa. Alishai kuitwa akupata nafasi ya kucheza, lakini unapokuwa kwenye timu kubwa kidogo ile psychology yako na kutumia timu kubwa, naona kama unakuwa unakomata kwenye haki, hata kama hujacheza mchezo wote, lakini bado unakuwa na nafasi ya kukumbukwa zaidi.
Shukrani sana.
Asante sana.